Kitu kingine ambacho kitakupa nguvu zaidi ya kuweza kufanya huduma ni kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kama wewe ni mwanafunzi wa Kristo, itakupa nguvu sana kuweza kushuhudia. Kwanza ni agizo kuu ambalo aliliacha duniani Yesu. Nimesoma kwenye ile video ya kwanza kabisa Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18 mpaka 19. Mstari wa 19 anasema enendeni ulimwenguni kote. Sawa? Utakapokuwa mwanafunzi wa Kristo, hilo agizo linakuhusu. Sasa sio mpaka uwe na shauku, sio mpaka uambiwe na mtu, kwa sababu tu wewe ni mwanafunzi wa Kristo, hilo agizo linakuhusu. Unakuwaje mwanafunzi wa Kristo? Unakuwa mwanafunzi wa Kristo kwa kujifunza kutoka kwa Kristo, kuyaishi yale maisha ambayo Kristo alikuwa anayaishi, kama ambavyo unaona wakina Yohana, wakina Petro, wakina Zakayo walivyokuwa wanafanya. So hata wewe unapoendelea kufanya hivyo, unapoendelea kujifunza kwa Kristo, maanake wewe ni mwanafunzi wa Kristo.